Owiti. Na tukianza kule katika kaunti ya Busia ni kwamba Rais William Ruto ameendeleza rai yake kwa Wakenya kukubali pendekezo la mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulio na pendekezo la kuwatoza Wakenya asilimia 3 ya mishahara kufadhili mradi wa nyumba kando na nyongeza nyingine za ushuru. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi mjini Busia, Rais Ruto amesema inasikitisha baadhi ya viongozi wanapowapotosha Wakenya kuhusu mswada huo ila hali unalenga waajiriwa. Viongozi wa Kenya Kwanza pia wameusuta muungano wa Azimio kuhusu tishio lao la kuandika Umoja wa Mataifa ili taifa ligawanywe. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Mswada wa fedha mwaka 2023 unazidi kuibua hisia mseto kote nchini, ila Rais William Ruto amesimama kidete kuuza kwa Wakenya. Akiwa katika kaunti ya Busia alikohudhuria hafla ya maombi, Ruto ameendeleza rai hiyo akisema inasikitisha kuwa baadhi ya viongozi wanawapotosha Wakenya kuhusu mswada huo.
Niwaulize watu wa Busia, kama nyinyi mnatusaidia kulipa mshahara ya mwalimu, ya daktari, ya MCA, ya mjumbe, ya rais, tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa? Wacheni mchezo hiyo bwana, hapana.
Mswada huo upo katika awamu ya kuhusisha umma, ila wanaazimio wameupinga na kuapa kuurambisha sakafu. Rais na Wanakenya Kwanza hata hivyo wanashikilia uchumi upabaya na tiba japo chungu ikumbatiwe.
I've already prepared a petition to go to court. But when I heard you are coming to Busia, I did not file it last week. I held on. I pray that we look at this bill. If we can avoid having to go and fight in court, we avoid. But if people are coming here to say that everything is okay and what have you, then next week we shall be fighting in court, and it's bad for friends to fight.
Munizungumzie huyu seneta wetu tafadhali, Bwana Omtatah. Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please, Okiya, tafadhali.
Kenya Kwanza aidha wameusuta upinzani Azimio kuhusu tishio lao la kuandikia Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya siasa nchini.
Nimekuwa mahali mbali na nikasikia kiongozi mmoja anasema hii Kenya anataka kuandikia UN waigawe apate sehemu yake. Muko tayari Kenya kugawa?
Ati Kenya iwe mbili. Tafadhali, let us not go that route as leaders. Let us remain united. We are talking about integration, not disintegration.
Kaunti ya Busia imekuwa ngome ya upinzani kwa muda mrefu, na licha ya kuwa mpakani imesalia nyuma katika sekta ya miundo msingi, kilimo miongoni mwa mengine. Rais ameahidi kuwa serikali yake itafufua uchumi wa eneo hilo kwa kupanua barabara kuu ya Busia Kisumu, kufufua kilimo cha mpunga maeneo ambayo hushuhudia mafuriko na ujenzi wa eneo spesheli la biashara.
Na rais wetu William Ruto amenituma mimi Noah kuwaomba tafadhali, ingieni kwa safina tafadhali, mafuriko isiwamalize. Mheshimiwa Ojaamong, ingia kwa safina. Hii Kiswahili mingi unaongea hapa, uongelee ndani ya safina tafadhali, tusiongelee nje, mafuriko ikuje muzame.
Rais William Ruto sasa amezamia kuwaelezea Wakenya kuhusu pendekezo la mswada wa fedha mwaka 2023, akiwataka wabunge kupitisha mswada huo akiutaja kama tiba kwa uchumi. Alan Ochanda, KTN News.
Hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusiana na pendekezo la serikali la kukata asilimia